Bahari haufananishwi na kitu kingine. Bwana haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Bwana haufananishwi na kitu kingine. Yesu haufananishwi na kitu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishwi wewe, haufananishwi wewe, wewe ni Mungu, tuliza mawimbi. Haleluya. Nani kama wewe Yesu? Haufananishwi wewe. Mwambie tu Bwana hufananishwi na chochote. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishwi Bwana. Ametenda mengi kwako kwa sababu ya kumwabudu Bwana. Hafananishwi wewe. Oh, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, umeketi mahali pa juu palipoinuka Bwana. Haufananishwi wewe. Acha tutangaze wema wako Bwana. Haufananishwi wewe. Oh,
Baba wa uzima, unayeketi kwenye kiti chako cha enzi kitakatifu, ukizungukwa na utukufu wako, heshima, adhama, vyote ni vyako. Wewe ni mtakatifu na utukufu wako unatisha kama nini. Uwepo wako umelifunika hema ili tupate kutangaza wema wako na uaminifu wako asubuhi, mchana na jioni. Tazama sisi waja wako uliotuita ukatuchagua na kutuingiza kwenye ufalme wako wa pendo, ufalme wa nuru unaoangaza katika mioyo yetu, ili tupate kukujua na tupate kukutukuza kwamba wewe ni Bwana. Asante kwa ajili ya siku ya leo ya mwezi wa kurejesha mateka. Tunaona kazi kubwa unayofanya katika maisha yetu. Tunaona jinsi ambavyo unatufunika na kutuficha kwa uvuli wa mbawa zako, ukituepusha na majanga mbalimbali ambayo adui aliyakusudia. Wagonjwa walioko mahospitali wanapona, walioko majumbani wanapona, viwete wanatembea, wafu wanafufuliwa, wakoma wanatakaswa, wenye dhambi wanaokolewa. Bwana wa majeshi, asubuhi ya leo, kwa kuwa jina lako ni kubwa mno na ni kuu mno na matendo yako yanashangaza, Baba, ukazidi kuonekana mwenye nguvu, ukitushindia, ukitupigania, ukitutetea dhidi ya maadui wanaotuinukia usiku, mchana na jioni. Wewe uliyesema utatupigania, maana vita sio vya kwetu, nasi tuko tayari kunyamaza kimya ili wewe utukuzwe na ujitukuze kwenye maisha yetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Mwambie jirani yako hapo, vipi? Uko tayari kupokea? Na baadaye tutakuwa na maombi. Nimesema mwezi huu wa kurejesha mateka tutakuwa na maombi mpaka mwisho. Tunamaliza ibada, tunaanza maombi pia. Amen. Hiyo ni njema, sio njema? Somo linasema Bwana atawapiga wanaokuonea. Bwana atawapiga wanaokuonea. Wakina nani wanaokuonea au wanaotuonea? Kuna vitu vingi ambavyo vinatuonea na wala hatujui hata chanzo chake. Kuna mambo mengi yanayotuinukia na wala hatujui chanzo chake. Amen. Lakini Bwana atawapiga wanaokuonea. Kitabu cha Isaya 35 mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja kuwaokoa ninyi. Haleluya. Mungu anatuokoaje na anakujaje?
Daudi akasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo ambayo kama nilivyotangulia kusema hatujui hata chanzo chake. Na wakati mwingine tunaanza kujihukumu juu ya yale yanayotutokea, kwamba pengine tumemkosea Mungu, pengine tumetenda uovu, pengine tumemtenda Mungu dhambi. Na kwa Mungu hakuna neno dhambi, yeye anajua upendo. Daudi akasema tena, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umetenda wokovu, au umenitendea wokovu. Bwana anaenda kutenda mambo makuu, Bwana anaenda kukutendea wokovu. Haijalishi mambo gani ambayo umeyasikia, umeyaona au yamekutokea, Bwana anaenda kukutendea wokovu. Na kwa kuwa huu mwezi ni wa kurejesha mateka yako, tarajia Mungu akupiganie, unyamaze kimya. Musa aliambiwa na Mungu kipindi kile amemwambia au amemwamuru watoke kwenye nchi ya utumwa waende kwenye nchi ya ahadi. Na kikwazo kilikuwa mbele yao cha bahari ya Shamu. Hawana merikebu ya kusafirisha watu 600,000, lakini wangefanyaje? Lakini mbele yao kuna kikwazo. Wana wa Israeli wanamwambia Musa, umetuleta hapa jangwani, tufie jangwani. Tungebaki kule Misri, kwani kulikuwa hakuna makaburi. Waliona makaburi. Matatizo yanapoinuka juu ya mtu, anaanza kuona makaburi, anatamani kufa. Mungu akamwambia Musa, nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Maadui mnaowaona hawa wanakuja, maana walikuwa wanakuja wengi wengi wengi, na farasi na majeshi na magari. Vumbi linatimuka jangwani. Wakaanza kutia hofu, wakaanza kuogopa kwa sababu ya vishindo vilivyo nyuma yao. Wakaanza kunungunika na kulaumu kiongozi wao. Bwana anamwambia Musa, nitawapigania. Mwambie jirani yako, Bwana atakupigania, utanyamaza kimya. Maadui uliowaona leo hutawaona, mabaya ulioyaona leo hutayaona, watesi walioteta na wewe hutawaona. Bwana atateta nao wanaoteta nawe. Kuna wengine wamewafunga matumbo ya uzao, hao wote ni watesi wako, ili wakucheke kwa sababu hujapata mimba, hujapata ujauzito, hujazaa mtoto. Kuna wengine wameharibiwa biashara zao, au ni maadui ambao wanaamua kuharibu tu. Kisa unaabudu, kisa unampenda Mungu, wanaamua kutia sumu kwenye vitu vyako. Anasema atawapigania na atawapiga wanaokupiga, wanaokuonea. Leo tutawapiga upofu wanaoinuka kinyume chako, wanaoinuka kinyume cha biashara yako, wanaoinuka kinyume cha kazi yako, wanaoinuka kinyume cha tumbo la uzao wako, wanaoinuka kinyume cha huduma ulionayo, wanaoinuka kinyume cha kazi yako, wanaoinuka kinyume cha upendo ulionao kwa mume wako. Wanasema maneno mengi, kwa nini hawa waachani? Kwa nini anaendelea kupendwa? Kwa nini anaendelea kunyenyekea kwa mume wake na wakati huo ampendi? Wanatia sumu. Usiogope. Amesema usiogope. Wangapi wanaogopa hapa? Kuna watu wanaogopa maisha, kuna watu wanaogopa maadui, kuna watu wanaogopa watesi wanaposema usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Leo Bwana wa vita Anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Yuko tayari kusimama kuwapinga wanaokupinga. Yuko tayari kuteta nao wanaoteta nawe. Yuko tayari kuhakikisha na kukomboa. Yuko tayari kuhakikisha na kukomboa vitu vyako. Wamekuibia, vitarudi vyote. Wamekudhulumu, vitarudi vyote. Wamekunyima, watakupa wao. Wamekufungua, watafungwa wao. Wamekusema vibaya, siku moja watakuinua, siku moja watakuheshimu, siku moja watasema tulijaribu kumpofusha, tulijaribu kumpiga, lakini bado anaendelea kuishi. Watasema hakuna Mungu kama huyu. Kama Nebukadneza alipoinuka akaanza kuliambia taifa lake la Waamedi na Wakaldayo ya kwamba Mungu wa wakina Danieli huyu ndiye anatakiwa kuabudiwa dunia nzima, na asiyemwabudu Mungu wa Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego, basi akamatwa atiwe gerezani. Nataka nikuambie, maadui zako watatiwa gerezani, na wale wanaokuonea Bwana atawapiga. Yesu anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Hamaanishi tujibariki na kujipa moyo wa maneno. Tujue ya kwamba vita sio vyetu, bali ni vya nani? Tunaonewa usiku, tunauawa usiku. Aliandika Paulo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8. Tunauawa lakini tunasongwa lakini hatufi. Wanatusema vibaya, wanatutabilia laana zao hazitupigi. Maana laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Hautapigwa hata kama watakuonea, hata kama watasimama kinyume cha wewe, lakini yuko Mungu anayepigana vita kwa niaba yetu. Hata kama wameloga mtoto wako ili afeli masomo, nataka nikuambie uchawi wao hautafanya kazi, ulozi wao hautafanikiwa. Sikiliza wana wa Mungu, tunakutana na mambo mengi. Kama wewe unaishi chini ya jua, lazima ukutane na changamoto. Na wanaweza wakainuka watu unaowaheshimu. Wazazi wako wakageuka kuwa miba yako ya kukupiga. Nasema watapigana na wewe wala watakushinda. Haleluya. Wangapi anasema Bwana atawapiga upofu? Bwana atawafanyaje? Atawafanyaje? Wapigwe upofu mpaka tumalize mwaka wa kula mema ya nchi, tuingie wa kutoboa milele yote, tuendelee kutoboa. Sema ninaenda kupenya. Sema upenyo. Aya. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi. Kiko kisasi cha Bwana, na tutayaona malipo ya wasio haki, malipo ya watu wanaotuinukia wabaya. Atatuokoa. Mwambie jirani yako, atakuokoa. Atakuokoa na mitego ya wawindaji. Kuna watu wanawinda maisha yako kila siku, wananyemelea hatua zako, wanaulizana, hivi huyu mtu anaendaga wapi? Wengine wanataka wajue kazi yako ni gani. Wengine wanataka wajue mume wako anafanya kazi wapi. Wengine wanataka wajue chanzo cha mapato yako. Wengine wanataka wajue utajiri ulio nao umetokana na nini. Wasema ngoja tumkomeshe. Hawatakukomesha, watajikomesha wao. Wanaulizana. Mwambie jirani yako, wanaulizana. Wacha waulizane, hawatakuona na wala hutawaona tena. Wengine wanakupangia hata siku za kuishi. Wanasema, tuone kama atakaa hapa mjini, maisha yatampiga. Wanakuombea kupigwa wewe, kumbe wanapigwa wao. Yale wanayoyatamka au wanayoyataka kinyume chako, kinyume cha mafanikio yako, kitageuka kuwa kipigo chao. Maneno yote waliorusha kwako yatawarudia wao. Mishale waliorusha kwako Itawarudia wao. Mapigo waliopiga kwako yatawapiga wao. Wao. Jamani, watu ni wabaya. Watu ni nini? Usione mtu anakuchekea ukadhani anakupenda. Tunao miongoni mwetu, lakini sisi sio wamoja wao. Tunakaa katikati yao, lakini sisi sio miongoni mwao. Wanawaza kinyume chetu, lakini Mungu anatuwazia mambo mengine. Mungu anatuwazia amani tu. Mungu anatuwazia kushinda tu. Mungu anatuwazia kupona tu. Mungu anatuwazia kubarikiwa tu. Mungu anatuwazia habari tu, amani tu. Mwambie jirani yako, Mungu anakuwazia mawazo ya amani. Usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Wakeshe wanaongea, wakeshe na mikakati yao, wakeshe wanapanga kukuangamiza. Njia utakayopitia hawataiona. Utapenya. Mwambie jirani yako utapenya, utawaponyoka, watashangaa. Na ndio maana wanaulizana mjini, hivi kaenda wapi? Tulidhani leo haendi kusali, lakini huko ndani ya nyumba umetia timu hapa, ubanduki hapa, na hakuna mtu anaweza kukubandua, watabanduliwa wao. Usiogope. Watu unajua wengine wanaogopa maneno. Wanawaambia hivi, mimi ukinisema ni kama unanipaka mafuta. Tena zamani sisi tulikuwa tunapakwa mafuta ya ng'ombe, unameremeta kama kitumbua. Sasa wache waseme umeremete kama kitumbua. Mtu ukimpaka mafuta ukija kumshika sana teleza. Mungu anakupiga mafuta, unateleza, unaponyoka. Naona kuna watu wanateleza, wanaponyoka. Na sio siri, ni Yesu peke yake ambaye yeye ndiye anaingilia kati vita vyako. Anasema vita sio vyenu, ni vya Bwana anayewapigania, na nyie mnyamaze kimya. Leo Bwana Yesu atakupigania mpaka ushangae. Maadui waliosimama kinyume chako wiki hii watakapopotelea utaamini. Utakuwa unasikia tu rumors kwamba yule ndugu ameondoka Bwana. Yaani tulikuwa tunampenda, Bwana amempenda zaidi. Haleluya. Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo anasema hivi, wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Yaani wewe unaishi hapa kwa neno la ushuhuda, kwa damu ya Yesu ndio inayokupigania, inanena mema kwa ajili yako. Wakuibie, wafanye mikakati, wakuharibie biashara yako, hautafilisika. Wanapokuibia, wanapopanga mikakati ya kufilisi, wewe Mungu anazidi kutengeneza njia nyingine. Bwana atafanya njia, Bwana atafanya njia, Bwana atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Bwana atakuonyesha mlango ulioko mkono wako wa kuume ulio wazi, umefunguliwa, na kuna mambo yanaenda kutokea baada ya maombi ya kuwapiga upofu hao maadui zako. Anasema teta nao wanaoteta nasi. Kuna watu ni watesi, wanatukalia vikao, wanaulizana huyu mtu mbona afi? Mbona huyu mtu tumeloga, tumeenda mpaka wapi Sumbawanga, hatujaona matokeo. Hawatayaona matokeo, watakuona ukiendelea kula na kunywa. Wamelaani mpaka basi, wameiba nguo zako, wameenda kuzifukia kwenye makaburi. Hautakuwa kaburi na wala hautakuwa mfu wa makaburini. Hata wengine wakati mnapika wanadondoshea hata vitu kwenye vyakula. Ndio maana mama, muwe mnakaa jirani na masufuria yenu.
Yaani watu ni wabaya. Nasema hivi, watu ni wabaya. Hakuna mtu mwema. Mungu anasema aliwazalo mwanadamu ni baya, mawazo yake ni mabaya. Hao wenye mawazo mabaya juu yako, wanaowaza mabaya juu yako, atawapiga. Leo ni kipigo cha mbwa. Leo ni kipigo cha paka mwizi. Leo ni kipigo cha mbwa. Leo ni kipigo cha paka mwizi. Utashangaa huko mtaani vilio na misiba leo. Hata huyo jirani yako aliyekuwa na kusema vibaya ya kwamba utafilisika, atakuwa wa kwanza kufilisika. Mtu mmoja aliniambia hivi, ni mchimba madini. Akasema waliokuwa ni wachimba madini wakatajirika, wamejenga haya majumba unayoyaona. Sasa hivi na wao wanashika sururu, tunawapangia vibarua. Fikiria mtu ulikuwa na magari mjini hapa, unaheshimika, unaitwa tajiri. Kesho anakuona umebeba sururu, unaenda kuomba kibarua kwa yule uliyekuwa unamdhulumu na mnyanyasa. Maadui zako watarudi kwako kwa ajili ya kuja kukuomba chakula. Wale waliokuwa wanakusema vibaya, wanakuonea, wanakukemea, wanakudhulumu, watarudi wao kuomba msamaha kwako. Utaanza kuwatuma, hutawatumikia tena, bali watageuka kuwa watumishi wako tena. Nikamuuliza, ni kweli? Mwingine akaniambia ni kweli, tunawapa kazi, tunamlipa mtu 1000 aliyekuwa ana pesa na magari. Nakwambia hivi, utajiri wa fedha sio kitu, ila utajiri wa Yesu ndani yako ni wa thamani sana. Mtu anaweza akakulingia kwa sababu ana mali, akakunyanyasa kwa sababu ana mali, ana fedha, lakini iko siku atashika sururu, iko siku atashika chepe. Sisi hatuwaombei wafe, lakini mwenyewe amesema atatupigania na sisi tutanyamaza na atawapiga wanaotuonea. Basi yeye kasema sisi hatumwambie awapiga, watapigwa wao na tayari wamekwisha pigwa. Ila hapa tunathibitisha ili ije uwe ushuhuda kwamba tarehe 25 tulikuwa na kikao kwenye nyumba ya Mungu Elbetheli, madhabahu ya ukombozi, tukamwambia Bwana uwapige wanaopigana nasi, utete nao wanaoteta nasi. Unaambiwa hivi, palipo na riziki hapakosi maneno. Wewe ukitaka kujua maneno, anzisha kitu mtaani, uza nyanya tu, utaanza kuona maneno. Nyanya tu zenyewe zinawasemesha. Kuuza bamia mtaani zinawasemesha. Kuitwa mama mboga mboga zinawasemesha. Ukifungua kaduka ukanunua kachereani, wanaanza kusema, midomo inanyonya kama ya samaki anaitwa chuchunge. Ulikuwa hujaoa, ukioa wanaanza kawa mwanamke gani huyu? Hata tako hana, unataka la nini? Kwani linaliwa? Hata hajui kutembea, unataka kamfundisha sasa kutembea wewe. Watasema ndoa za watu zimevunjika hapa kwa sababu ya watu wanapenda kusema. Wakiona umeanza kubadilika kasura, wanasema huyu siku hizi anajiuza. Yaani wakikuona umeanza kubadilika, si ulikuwa zamani unajiuza, sasa hivi ujiuzi, wanasema ameanza kujiuza, kapata bwana, anadanga. Unaanza kuitwa mdangaji. Acha nidange ili mradi nipate riziki. Waambie acha nidange mimi nipate riziki. Hakuna mtu asiyedanga bwana. Kila mtu anadanga. Hata hao wanaokusema ni wadangaji. Ila wamekosa pa kusemea, wameona wakuseme wewe kwa sababu wao wana midomo ya kusema. Haleluya. Wakiona umeanzisha ka kitu tu kadogo, Siku hizi analinga. Acha niringe mie, manake na Yesu. Tunaye nani? Wakiona mnapendana na mume wako, mnakumbatiana, mnavaa nguo zinafanana, na kubeba kwenye boda boda, watamloga mume wako aanze kuwa mlevi. Na wewe usipojua utaanza kusema mume wangu, unaanza kumlaani mlevi sana. Usiseme mlevi, mkomboe. Mwezi huu ni wa kukomboa mateka, sio kusema kinyume. Unavyo anapenda, ana kazi kule, anakuletea hela, unakula, unavaa vizuri, sio anampiga ili afilisike. Leo Bwana atawapiga wanaokuonea. Nimesema hivi, watu ni wabaya sana usivyofikiria. Kuna watu mzazi tu kwa sababu ya kusoma anawaambia watoto wake na wao wasisome. Si roho mbaya hiyo. Nisomeshe na mimi nifike mahali ili nije nikusaidie. Ishia tu hapo hapo mwanangu. Na ukipata hela anaanza ukudai kisa alikusomesha. Kwani tuliwekeana mkataba? Mtoto anakopeshwa. Mtoto mzazi akisomesha, wewe nyamaza kimya, maana yake wewe ndio ulimleta duniani, ulifanya hiyo kazi, Mungu akubariki. Lakini mambo ya kusema nimsomeshe ili anisaidie, tafuta vya kwako vije vikusaidie. Sasa wewe unakufa huna hata shilingi, unafikiri mtoto atakujali wewe? Tafuta vya kwako. Haleluya. Haleluya. Wazazi tulioko humu tufanye kazi. Nikwambie hivi, heshima yako ni vitu, ni mali zako ulizozichuma, ni mali zako ulizozitafuta ukiwa bado una macho, una nguvu. Umejenga jenga tujumba, ukiishiwa nguvu, watoto wanaangalia hivi vijumba, tusipomtunza huyu baba yetu atatunyima urithi. Si mliona yule baba sijui wapi alienda akavunja nyumba zake? Mlimuona eh? Watoto wanaomba baba yao afe ili wachukue zile mali. Baba akasema mimi sifi, kama mnaniombea kufa naenda kuzivunja. Kaenda akachukua, vunja vunja vunja, wakaenda kumshtaki, akasema nyumba si za kwangu. Roho mbaya kwa roho mbaya. Huyo mzee noma yule. Mlishaona kwenye clip eh? Unajua watu wanafika mahali mpaka watoto wanatamani baba afe ili warithi zile mali. Unajua alizipataje? Alizitafuta wakati gani? Wewe ulikuwepo? Kwa nini usitafute vya kwako? Fight. Push until something happen. Sukuma kila kitu, fanya. Jibidishe kuweka akiba. Heshima yako ni vile ulivyotafuta, sio vile ulivyopewa. Kile ulichopewa ni cha baraka, ni fadhili tu. Lakini vile unavyovitafuta mwenyewe vitakupa heshima. Haleluya. Bwana ataniokoa na kila neno baya. Anasema Daudi, Bwana ataniokoa na kila neno baya. Atanihifadhi ili nifikie ufalme wake wa mbinguni, utukufu na yeye milele na milele. Amina. Mimi nasema hivi, ukisikia maneno kwa sababu hayana nyama. Maneno sio ugali, maneno sio unga au sukari inayokuja mezani. Maneno, wache waseme maneno yoyote. Anaweza akawa ni mume wako, zamani anakuita sweetie, baby, I love you too much, so much. Baadaye anaanza kukuona, anasema mwanamke gani huyu? Kwanza hajasoma. Wewe umesoma? Wewe umesoma? Kusoma maana yake nini? Sio kuwa na degree, wala sio kufika form 6 wala form 5 wala form 4. Kusoma ni kuwa na elimu ya Mungu ya kutambua kwa nini unaishi kwenye majira haya na nyakati hizi zimebeba kusudi gani. Hiyo ndio elimu. Elimu sio kuwa darasani. Haleluya. Wewe acha kutukane. Kwetu tulikuwa na msemo anasema wacha warutupe waruokote. Watakuokota tu. Mwambie jirani yako, wataniokota tu. Hata kama unaniona mimi wa hovyo, sina miguu mizuri, natembea na magurubaja, mimi ni mzuri. Sema mimi ni mzuri, na Mungu ataniandalia watu wazuri, vitu vizuri. Haya ya ya ya. Haya haya haya. Sikiliza wana wa Mungu, dunia tunayoishi inapenda kuona watu wanateseka. Ni kweli sio kweli? Dunia tunayokaa inapenda kuona watu wanaoteseka. Wakiona mnapatana na mke wako au na mume wako, wanaanza maneno. Maneno hayawezi kubomoa maisha yako, ila wewe unaweza ukajibomoa kwa hofu ulionayo, woga ulionao, maneno uliyoyasikia ukayaamini. Sikubali kubomolewa. Bwana atakujenga, Bwana atakupanda. Simama imara. Sema mwaka huu ni mwaka wa kula mema ya nchi. Kwa kuwa nimekubali kuamini, kukubali kutii, nitakula mema ya nchi. Na mwaka kesho Bwana, sema Bwana atanifanya nitoboe. Piga ua, garagaza, lazima kieleweke. Nifanyeje? Nitaingia tu, nitaingia tu. Mwezi wa 10, mwezi wa 10, mwambie jirani, mwezi wa 10 utukufu wa Bwana utakuwa juu yangu na mbele yangu utaniongoza. Kwa kuwa umekwisha nizukia tayari, utukufu wa Bwana utakuwa mbele. Sasa ukiwepo utukufu wa Mungu mbele yako, wewe haya maneno yatasaidia nini? Wataongea mchana usiku, anakoroma na udelele kwenye mabrangeti. Kwisha. Sema kwisha. Na leo tunawapiga nini? Tunawapiga nini? Wajifiche kaburini, tutawafuata. Waende kuzimu, tutawafuata. Wawe mitaani huko wanachonga chonga, tutawafuata. Kuna watu wengine wanaogopa kuchekwa. Eti watu watanionaje mimi nabeba mboga? Mimi nakwambia hivi, woga wako ndio umaskini wako, aibu yako ndio umaskini wako. Usiogope kusemwa, wacha waseme. Fulani siku hizi ni kibarua. Kibarua. Acha niwe kibarua. Nitatoka kwenye kibarua nitakuwa bosi. Na waliokudharau watakupigia saruti. Maana Mungu anapandisha watu kwa viwango, kwa hatua, kwa hatua, kwa hatua, ili mradi uamini kwamba mahali nilipo sahihi na huyu Mungu niliye naye ni sahihi, tena ni wa kweli kama neno lake lilivyo kweli, na kila anachosema lazima kitokee na kiko tayari kutokea. Na maadui zangu leo wanaonionea wanaenda kupigwa. Usiogope. Watu wamekimbia kwa waume zao, mmetafuta wote, mmejenga kanyumba kale, maneno tu yamekukimbiza. Wewe ukimbizwe na maneno ya wanaume, ya wanadamu? Wewe acha kabisa. Yaani mimi wakisema nachukua blanketi,